Tupo na mshiriki mwingine hapa, mshiriki namba 35. Mambo vipi?
Poa.
Ongeza sauti sijakusikia. Mambo vipi?
Poa.
Wa kama una energy au wewe vipi? Mbona sikuelewi?
Hapana. Mambo vipi? Mambo poa.
Shwari?
Kama kawaida.
Unyama?
Zuka kabisa.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulid Arufani Kapalata.
Kapalata. Okay, Mr. Kapalata. Bwana wewe, kabla ya kuja hapa Gavoo ulishawahi kuigiza mwanzo labda tamthilia yoyote maarufu labda au kitu chochote ambacho kinahusiana na sanaa ya uigizaji?
Nishawahi kuigiza.
Wapi hapo?
Movie tu zingine, movie tamthilia, tushapiga piga sana.
Zishatoka, watu tushaziona au hazijafanikiwa kutoka bado?
Zilizotoka zimetoka na ambazo hazijatoka sijajua sasa make. So mimi ndo mwandikaji, ni mtu na kazi yake, kama anaweza katoa mwaka huu au mwaka mwingine.
Ushawahi kuigiza na msanii yoyote maarufu hapa Tanzania labda au nchi za nje huko?
No.
Okay. Ni msanii gani ambao unamkubali sana, unamuelewa, ambao hata sasa hivi ukikutana naye utajisikia furaha sana?
Gabo.
Bwana Gabo watu wanampenda sana. Kwa nini Gabo na siwe mwigizaji mwingine?
Uchezaji wake naukubali sana. Hauna mambo mengi, utulivu, lakini unamuelewa katika anavyocheza.
Uhalisia ni mwingi.
Ya, ndo nachomaanisha.
Okay, ikitokea leo umepata nafasi ya kupita kwenye mashindano haya, utanufaika vipi na Gavoo Media au utaisaidia vipi Gavoo Media kwa watu wengine ambao bado hawajaifahamu Gavoo?
Nitaipandisha Gavoo Media kwa kuwa uigizaji wangu na watu wengi wata inspire sana kwangu mimi kunifuatilia. Ndio ambapo nitapoipandisha Gavoo Media, ambapo watu wengi kwa wakinifuatilia mimi ndivyo watakapoamua kuifuatilia Gavoo Media.
Okay, sawa. Asante sana kwa kushiriki, nikutakie kila la heri. Karibu sana.
Jamani, kama mnavyoona mchuano unaendelea na hapa niko na washiriki wawili, namba 33 na 35. Vipi jamani, huko ndani mmeonaje eh? Changamoto gani mmekutana nayo? Chumba cha moto au vipi?
Kawaida, uwezo wako tu ndo unaoongea basi.
Kwa mna changamoto yoyote uliokutana nayo?
Changamoto kwa mimi kama msanii ni changamoto za kawaida. Yeah.
Na kitu gani ambacho hukutegemea kukutana nacho, aidha kwa majaji au kwa vyovyote huko ndani ambacho umekutana nacho?
Kwanza nilipoingia nadhani mliniona, nilikuwa ni mtu mwenye hofu sana. Najiamini lakini hofu ilinijaa. Sawa? Yeah, lakini nilivyoingia kule hofu yangu yote ikakata na naamini nilichokifanya ni kizuri, hata nyie pia mtafanyaje, mtakipenda.
Ah, sawa. Naye kakaangu,
Niambie.
changamoto gani umekutana nayo ndani au kitu gani ambacho hukutegemea na ukakiona huko kwa majaji?
Changamoto zipo za kawaida kila siku, ila kubwa kwangu mimi ilikuwa tu uchezaji tu, nafikiri ndio hivyo.
Ndio changamoto ambayo umekutana nayo labda. Na
Lakini ukiachia uchezaji hakuna changamoto nyingine tu, ni za kawaida ndogo ndogo tu za kuelekezana tu.
kwa mmefanya jambo kwa pamoja ndani,
Tumeua.
Ndio.
mnaweza mkaniulia na mimi kidogo kwa uchache tu, natamani kujua kama hautojali, lakini
Kaka.
Sawa.
kama uko sawa tu.
Tafanya.
Sio sana. Unajua na pressure.
Hamna shida. Basi hamna shida, nitaona tu ambacho umefanya huko, hata watazamaji wataona. Pole na majukumu, asanteni, karibuni sana kwenye timu ya Gavoo Media. Mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii
Yeah, ndio maana tuko hapa.
Yeah. Ndio maana tupo hapa.
kweli?
Yeah.
Yeah.
Haya basi, Gavoo Media
Hatua
Kwa hatua.
hatua
kwa hatua tunaweza.
Kwa hatua.
za.
Karibuni sana, asante jamani.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.